Hello, hope umepatana na hii story ambayo imekuwa ikitrend online sana, story kuhusiana na Dem wa Facebook ambayo pia content creators tofauti tofauti wamekuwa wakiongelea Dem wa Facebook na kuweza kumtaja kwa mambo ambayo pia hahusikani nayo ama ambayo hayamuhusu Dem wa Facebook. And of course kumekuwa na so many stories ambazo zimekuwa zikitrend online. So guys, before tuingie kwenye details ama utamu wa video ya kwetu, kama ni mara ya kwanza kupatana na channel ya kwetu, kitu ambacho nakukumbusha tu uweze kusubscribe kwenye channel ya kwetu, na kama usha subscribe kwenye channel ya kwetu nakwambia karibu, kwa sababu hapa ndipo unapata stories na hondo ambazo zinazidi kutrend online ama kwenye mitandao ya kijamii. Na kama pia umesubscribe kwenye channel ya kwetu, usisahau kuniachia like ya kwako ama comment ya kwako. So guys, hii video naifanya kuambia mafans ama mahaters ambao wanazidi kuongea maneno ama kuzidi kueneza stories ambazo pia zimuhusu Dem wa Facebook. Of course, ukiingia katika mitandao ya kijamii utapatana na stories ama utapata watu kadhaa madem wanataja Dem wa Facebook kwa vitu ambazo pia ukiangalia kabisa hahusiani nazo ama hasimuhusu baby kwa kweli. And of course ukiangalia sana Dem wa Facebook ni mtu ambaye anajituma na amefocus kabisa na kazi ya kwake. And of course mambo ambayo yanazidi kuongelewa online, tunamuona kabisa Dem wa Facebook hashughuliki nayo na amefocus kabisa na content ama kufanya content creation, na tunamuona kabisa hajibisani na watu kwenye mitandao ya kijamii. And of course kuna watu tu sijui ni shetani mgani wanawasumbua, wanakuja online wanaongea maneno mabaya kuhusiana na Dem wa Facebook, wanamtusi, wanaongea maneno, wanamtaja kwa vitu ambazo hata wewe mwenyewe ukiangalia tu hivi Dem wa Facebook hafai kuwa ama hafai kuongelewa kwa sababu havimuhusu ama hayuko hata concerned ama yani kwenye ile story ukiangalia vizuri haifai kabisa aweze kumtaja ama kumention jina la kwake kwa sababu hasihusiani na kazi ya kwake. Na hawa watu pia tumeona mafans overreaction, mafans wamekuwa wakireact sana kwa sababu mafans wa Dem wa Facebook pia tunaelewa ni mafans ambao wanampenda na wanamuaminia katika kazi ya kwake. So katika mitandao ya kijamii pia umeona comments, watu wamekuwa ama watu wafurahi kitu ambacho kinaendelea kusambaa kwenye online, watu hawafurahi kabisa na hao mahaters, watu ambao wanamuongelea baby vizuri. And of course tumefanya hii video kuambia tu hivi tuaje kumtaja Dem wa Facebook ama kumuongelea kwa mambo ambayo pia tunaona kabisa hahusiani nayo ama haimuhusu, kwa sababu ukiangalia Dem wa Facebook ni mtu ambaye amefocus sana na content na amefocus na kazi ya kwake na anajiamini na anaheshimu kazi ya kwake. So hii mambo ya mitandao kuweza kumtaja kwa mambo ambayo tunaona tu Dem wa Facebook hafai kutajwa pale manze, au mahaters to stop manze. Sisi kama mafans tujaribu katika comments pia tujaribu kustop hii kitu kwa sababu mimi naona sio poa kama fani wa Dem wa Facebook. Na guys, nawashukuru sana pia kwa support ambayo mnazidi kumuonyesha msichana wa kwetu, support ambayo mnazidi kumuonyesha Dem wa Facebook. Sio rahisi manze kujitolea kumsupport mtu hivyo, na Mungu azidi kuwabariki pia. Mimi kama fan wa Dem wa Facebook wa 254 Digital TV ni watu ambao tunamfuatilia Dem wa Facebook kwa ukaribu, na pia siku zote tunaonyesha support ya kwetu kwa sababu ana deliver kazi ambayo tunaingojea na tunaiaminia na tunaipenda sana. Ana pia thanks so much team 254 Digital TV. Sio rahisi pia kupokea kazi ya kwangu kwa ukubwa hivyo manze. Mungu azidi kuwabariki na washukuru sana na mzidi kunisupport, mzidi kusupport Dem wa Facebook. Na nashukuru sana pia kuweza kuiwatch hii video. Niache comment ya kwako manze, ambia huyo hater ambaye anamhate Dem wa Facebook kitu moja, mwambie neno moja, mwambie achane na Dem wa Facebook kwa sababu baby amefocus na kazi ya kwake. Na nashukuru sana kuitazama video ya kwetu. Tupatane kwenye video nyingine, na inshallah Mungu azidi kuwapa uhai, azidi kuwabariki ili tuzidi kupata updates kwa pamoja na updates on time.